Ndani ya jiji la Arusha, na huu ni mkutano wa kisayansi wa 13 wa TAWIRI. Jopo la watafiti wa wanyamapori wanakutana hapa. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro naye anafika hapa. Msisitizo ni mmoja tu, ni kuwataka watafiti hawa wanakuja na majibu ya kisayansi kuhakikisha changamoto kadha wa kadha ambazo zinaikabili sekta ya uhifadhi nchini zinapata majibu ya kitafiti na ya kisayansi ili kuondoa changamoto hizo.
Tumeona katika national parks zetu na kule Ngorongoro kuna mimea vamizi ambayo inaingia na inakuwa kwa kasi sana. Wanasayansi watupe majibu kwamba mimea vamizi hiyo inatoka wapi na kwa nini inakuja sana sasa, sio kipindi kingine, na tufanye nini ili tuweze kudhibiti mimea vamizi hiyo.
Na kwetu sisi kama wizara, watafiti hao kazi ambayo wanaifanya inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera rafiki, tunakuwa na sheria rafiki, lakini vile vile tunakuwa na mipango ambayo kimsingi ni mipango mikakati kwa lengo la kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinahifadhiwa vizuri. Kwa maana hiyo, swala zima la utafiti, tafiti zilizofanyika na watafiti hao ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mipango yetu ya uhifadhi inaenda vizuri.
Pengine kongamano hili linaweza kuwa daraja muhimu kabisa katika mustakabali wa sekta ya uhifadhi katika ardhi ya Tanzania.
Sisi kazi yetu ni kufanya utafiti kuhusu wanyamapori ili tuweze kuishauri serikali namna bora kabisa ya kuhifadhi rasilimali za maliasili hasa zikiwepo za wanyamapori. Tunajivunia leo kwamba tumeweza kuandaa kongamano la 13. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo taasisi imejizatiti na iko tayari kutimiza majukumu yake ili kuhakikisha uhifadhi endelevu wa maliasili ya nchi hii inaendelea.
Kongamano la 13 la kisayansi la TAWIRI, unafikiri lina mchango wowote katika sekta ya uhifadhi katika ardhi ya Tanzania au ni porojo tu?
Asante kwa swali zuri sana. Kongamano hili la 13 la kisayansi la kimataifa la TAWIRI, mchango wake ni mkubwa sana katika uhifadhi. Maana kama unavyofahamu, uhifadhi lazima ufanyike kwa kutumia taarifa sahihi za kisayansi. Na kwa hiyo watafiti mbalimbali katika kongamano hili wanakuja kutoa mrejesho wa matokeo ya tafiti zao. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa mamlaka za uhifadhi na serikali kupata mrejesho kutoka kwa watafiti. Maana hizi tafiti ndio zinazosaidia wahifadhi kufanya maamuzi sahihi ya uhifadhi. Kwa hiyo ni kongamano zuri ambalo lina mada zaidi ya 180 zitakazowasilishwa na zote zimejaa matokeo na ushauri wa jinsi gani mamlaka za uhifadhi na serikali kwa ujumla ziweze kuyatumia katika uhifadhi endelevu wa rasilimali ya wanyamapori nchini.
Tunadokeza ya kwamba zaidi ya mada 180 zilizosheheni majibu ya kisayansi zitatolewa hapa. Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.